Unamwaga tu kwenye raundi ya kwanza, unajikuta hamu ya tendo la ndoa inapotea ghafla. Unatamani uendelee na raundi ya pili, lakini inashindikana. Unajaribu kila njia, inashindikana. Nini kifanyike? Sikiliza hapa, itakusaidia. Wakati umemaliza raundi ya kwanza, unatakiwa urudie raundi ya pili. Ila ikiwa kama utatumia muda mrefu kushiriki tendo la ndoa katika raundi ya kwanza, kuna uwezekano wa kuchelewa zaidi kurudia raundi ya pili au ukashindwa kabisa kurudia raundi ya pili kwa sababu mwili umechoka. Sasa unapojikuta umetumia muda mfupi kushiriki raundi ya kwanza na umeshindwa kabisa kurudia raundi ya pili, sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa ufupi sana itakusaidia. Iko hivi, kurudia raundi ya pili baada ya kumaliza raundi ya kwanza, ule muda unaitwa refractory period. Muda huu unatofautiana kati ya mwanaume na mwanaume. Kwa nini tunatofautiana? Tunatofautiana kwa sababu ya kwanza, afya ya mtu, umri wa mtu, mazingira na uhusiano uliopo kati ya mwanaume na mwanamke. Hivi vyote vinasababisha kurudia tendo kwa haraka au uchelewe kurudia. Sasa unapotaka kurudia raundi ya pili kwa haraka, nini kifanyike? Cha kwanza kabisa ni kwamba usitake kurudia raundi ya pili kwa haraka muda huo huo. Ukimaliza tulia. Ni kawaida kukaa dakika 10 au dakika 15 kurudia raundi ya pili, ni jambo la kawaida. Upe mwili muda wa kujilipea nguvu kurudi tena. Hali itasaidia kukupa uwezo mkubwa wa kurudia raundi ya pili. Jambo la pili ni kwamba usifanye chochote ambacho kitaondoa akili yako katika mazingira ya kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo just tulia hapo, kaa na mwenza wako kwa ukaribu, alafu mwambie mpenzi wako maneno mazuri, naye akwambie maneno mazuri. Hasa mwanamke anatakiwa atoe ushirikiano wa kutosha kwa mwanaume ili kusapoti kurudia raundi ya pili kwa haraka. Na ukiona inashindikana kabisa, basi nenda kaoge maji ya baridi bafuni, alafu then rudi kitandani. Kaa karibu na mwenza wako kwa dakika chache, utajikuta tayari msisimko unapanda na unakuwa na uwezo wa kurudia raundi ya pili kwa haraka. Fanya hivyo. Ikishindikana, chukua namba, nipigie WhatsApp, then nitakusaidia kupatia virutubisho sahihi vilivyo bora, salama kwa afya yako ya leo na ya kesho, na utarudi katika hali yako ya kawaida. Popote pale ulipo, ninakutakia wakati mwema.